Mana Badman tell them egwan kama kawa kama dawa Rada Talks leo manze tuko na main man on the bench, main man on the bench.
Eh, not nice. Upsetting upset afanywa case like a detective, sawa? Yeah.
Yeah, apart from Not Nice tuko na the one and only BIG Big Eyes mwenyewe kwa show. Karibu manze master.
Shukran Jo manze.
Manze na kama kawa tuko na topic moto moto leo, eh? Lakini before tuanze topic yoyote manze, Not Nice sijui kama topic moto.
Topic moto ka pasi. Ka.
Kuna kitu na trend kila social media platform, of which I think kila mtu ameisikia saa hii.
Yeah.
Kuna hii mambo ya Summer Tides.
Hey. Ni summer tides ama ni summer ties?
Watu wana we kitu
Hey, watu wanakazwa. Watu wanakazwa deep.
Eh?
inaenda huko ikiwa loose inakazwa.
Nasikia watu wakuenda na mahali pa kulala.
Wa unacheza, nilikuwa naona video zingine.
Eh?
Yaani unacheza msee wamelala kwa beach, alafu wamelala na mabeach.
Kali kali hivyo kaka. Kali hiyo.
Hiyo ndio.
Kali.
Eh?
Hiyo ndio.
Alafu so mimi nilikuwa nasema tu hivi. Mimi in any case mondo wangu ati aende huko arudi. Akirudi tu anajua tu mambo imeisha juu siwezi handle, siwezi amini ati ametoka huko na hajafanya hizo usherati.
Na ametoka akiwa safe.
Yeah.
Jo.
Eh, ni noma.
Na nasikia kuna watu waliambiwa mimi nimeenda kutembelea maadhi siku 3 nitakam. Kumbe hizo siku 3 manze watu wako kwa beach.
Hebu niambie we mtu wako amekuambia ameenda kutembelea madhi kidogo, unamuona Diani, unamuona Mombasa, Malindi, sawa?
Eh. Yeah.
Kwa video akitrend vile anapigwa nderere.
Manze. Ay, ay, ay.
Lakini bro, I guess
Hizo video zimeleak.
Eh.
there's nothing new under the sun.
Kweli.
Unaona hii kitu imefanyika Summer Tides. Si ati Gen Z wanafanya kitu haijaifanyika. Hizi nini zote zimekuwa zikifanya, millennials wameifanya.
Yeah.
So inaenda ki nini mambo iki evolve.
Eh.
Watu wanapata new ideas, new pleasures, unaona new ways of za kujisatisfy, unaona?
Eh. Za ku have fun.
So Summer Tides ni just a version of that.
Yeah. Lakini Not Nice, niko na swali na hii Big Guys pia anaweza ijibu. Hapa hivi manze tunaweza laumu nani? Kwa sababu ukiangalia hizo video zenye zina trend, manze pale kama ni ukedi, we jua niko watu, kuna watu walitoka na ukedi wengi sana.
Kuna watu walipanga line, kuna watu walipanga line kwa kadem kamoja, haki ya Mungu.
Manze jo, na watoto wetu wa kike, manze jo, kuna tabia zingine watoto wetu wa kike hata kama haifai brother.
Haifai, unajua tunaambiwa ngo hata kama hii kitu ni kama besheni, hata ukiingiza kijiti utajua.
Eh.
Haifai tu, yani unaacha kila kijiti ingie yani.
Dignity.
Dignity pia ni poa.
Dignity muhimu, dignity muhimu.
Dignity ni poa sana.
Manze watoto wetu wa kike Summertide si mbaya, watu walikuwa na have fun. Lakini pia manze hizo video zenye zina trend, watu wangu, ukishika kamera una record vitu kama hizo, jaribu mind it could be your sister or someone else sister. Kama kawa Not Nice, mimi niko na swali moja hapa hivi.
Bora. Aha.
Kuna msee akiona umepiga bling venye Mr. Big Eyes amepiga bling, watu wengi wanakuaga wanajiambia huu ni dingo. Wanajiambia manze wewe ni mwizi kwa sababu umevaa bling. Naweza penda tuanzie Genesis. Na si Genesis ya mali bling ilianzia. Mimi nataka nijue Genesis ya Mr. Big Eyes kupiga bling iko hivi ilianzia wapi?
I think mimi kutoka kitambo nimekuwaga kijana tu napenda silver.
Yeah.
Yani mi ni silver lover hiyo design tu yani. Alafu nakujanga napatana pia na mabeste wanapenda silver. But I think ile mentality imekuaga maboys wakipiga silver ni mabwangi. Of which si reality. Mi ni vile naaminingi look bila silver ni matumbo, ni matumbo.
Haitoshi.
Sijapiga. Si unajua kuna ile belief kila mtu ako nayo.
Yeah.
Kama mimi saa hii nitoke tu nimepiga shawa yangu, nimepiga koloni yangu tu ya Bugatti safi.
Yeah.
Alafu tena sijaekelea silver juu na feeling bado kuna kitu sina.
Kwa hivyo nataka kusema hii look jamaa amepiga ni mbwakni.
Sasa unajua mimi unajua ukubwa wa hii look ni maandishi yake. Lakini unaona ana sasa mimi singetoka hivyo.
Kweli kweli kweli.
Maandishi ndio ukubwa wa look. Unapata?
Lakini amesema kitu ya maana, ukubwa wa hii look manze si maandishi peke yake, ni hii jina bana.
Jesus is the reason.
Jesus is the reason hapa, eh?
Kweli.
So manze Not na Ice mwenyewe, eh? Upon your case, wewe love yako ya silver, love yako ya inakuwaga 925.
925.
925 ilianzia wapi?
So
Ulijipataje unapiga nyororo?
So yangu ilianzia hapo nyuma nikiwa way back in primary. So mi nimetoka kwa familia yenye mtasizi wa mwanti wangu alikuwa anapiga ma 925 kitambo. So mi kugrow, alafu hiyo enzi kulikuwa wale maboy maordinary wa kitambo walikuwa wanapiga machoki ama wanapiga zile Sahara zingine
Machoki ni Sahara na Kaunda.
Ama na makangol so walikuwa wanamalizia look na silver. So nika grow up nikiwa idolize. Unaona? So mtazizi wangu ndo mwanti wangu, I mean, alikuwa mtu wangu wa karibu. Alikuwa anapiga silver. So ikakuwa ananipea zake napandisia nini nini.
Unapiga.
Ikafika mahali pia mimi nikakuwa nazipenda personally from yeye venye anazivaa. Ndo pia mimi ikafika mahali naweza jibaia zangu, nikakuwa napiga zangu.
Kuna story wasee wao husema ukipiga silver kuna wasee wana identify kama dumba. Wanajua manze hii ni gwedhe. Ukipiga kitu deadly kama hiyo, the reason why unyang'anywi hiyo ni gwedhe, ni dumba umeekelea.
Juu uko na dumba.
Kuna ukweli yoyote, Mr. Not Nice na Big Guys?
I think unajua pia kila mtu kuna vile ana understand silver. Na kila mtu kuna vile, kama mimi for example, kuna siku nishaenda kusalimia mzae, I think alikuwaga hawa wazee wazee wazee, nikiwaga Kisumu. Nilienda kumsalimia hivi akaona pete. Hey, akaniambia, "Toa hiyo pete ndo nisalimie." Unajua hiyo kitu ilinishangaza design. Nikamuuliza, sasa mimi nilitaka niliitoa kwa sababu ya heshima ndo nimpe ile mkono, but nilitaka kujua the reason ameniambia nitoe, cause unajua huwezi niambia tu nitoe for no reason, unaona? And one thing aliniambia, "Unajua siku hizi mtu anakusalimia hivi anaenda na nyota yako, kumbe nyota yako hajaibeba na mkono wake, ameibeba na pete." So unapata ni ngumu kuelimisha watu pia about hizi vitu. Hizi vitu ni urembo. Ni urembo. Ukiangalia from way back, hata kwa Biblia, hata kwa ancient days huko nyuma, watu walikuwa ma jewelries ndo zilikuwa kama mdem kumarry mdem ilikuwa upeleke kwao jewelries.
Jewelry.
Sahii kwetu najua inafaa unapeleka maybe ng'ombe ni, lakini kitambo valuables ulikuwa unafaa unachukua makani sankaroro unapeleka, kama ni silver unapeleka kiwango fulani.
Nice.
So watu wanafaa waanze kuunderstand hizi ni looks tu.
Yeah. Kwa hivyo hii ni urembo umepiga.
Hii ni urembo tu mimi nimepiga, nothing more.
Mr. Not na Ice, unaweza semaje? Kuna ukweli yoyote ya gwedhe ndani ya kupiga silver?
Mi naweza sema anything that is said kuna ukweli na kuna uongo. So it all depends na wewe imani yako iko wapi. Juu the same person anaamini dumba iko kwa jewelry ni mtu ako na some evidence about it ama ako na history.
Yeah, kuna history ndani ya hiyo story.
Unaona? So mtu anaona gwedhe iko kwa jewelry ni mtu maybe ashai practice kitu kaa hiyo ama ashaiona. But sisi what we believe, mimi kwanza kitu na believe ni silver ni a mode of ni kama kusave do.
Ni kama kusave ganji.
Ni a mode of ni asset silver.
Asset.
Ni asset umewekelea.
Juu unaweza kuwa nayo, price yake irise, uiuze, utaiuza the same do umeibuy.
Ipande.
So ni another way of saving your money, but uipeleki bank, uko nayo na hiyo pesa
Ina increase.
Ina increase by time.
So kama kawa kama dawa muaga mtu wa maswali, tutumie manze maswali zozote unataka tuulize kuhusu kupiga masheng hapa hivi na tutakujibu. So another question, maybe the last question on silver, najaribu kuuliza, ushaikuwa discriminated kwa sababu ya kupiga hizo vitu mahali popote?
Mi ni shy. There was one time nilienda church. So sita mention hiyo church, but nilienda hiyo church na nilikuwa nimepigilia ma 925. So ile venye session bado ijaanza, tuko hapo nje tuna have tu ile conversation, tumepatana. Of course mimi ni mgeni. So niliona kuna wasee fulani walikuwa wamejieka kando wanaongelea wasee huko wamevaa silver. Na mi one thing niliget from that conversation yao ni wasee huko wamevaa silver huko mathegi ama ni wasee tu mambo yao si straight.
So hapo obviously as a human nilifeel kidogo siko appreciated.
Kweli.
Na hiyo ilifanya nisiende hiyo church juu niliona if hao ni wase wa God na nafaa kwenda kwa God nikubaliwe venye niko, meaning hao watu hawajanikubali. So mi mwenyewe sita feel safe kwa hiyo space. So nili have ku step back kidogo.
Yeah, so manze kama kawaida makanisa manze, mapadri, pastor, kijana akipiga mling manze haimaanishi yeye ni mwizi. Haimaanishi amekuja kwa kanisa juu anakuja kutubu, hapana. Unaona Isa amesema alikuwa discriminated at one point juu ya kukuwa kwa kanisa na amepiga 925 yake safi. Mr. Big Eyes, kuna mahali wewe ushaikuwa discriminated tu juu ya kupiga ma 925 zako?
Yaani hizi ni vitu zinafanyika kwa hizi society zetu. Unajua kuna time moja tushaendanga mahali kapati tu. Unajua ile nikaa mimi ni tag morio wangu nimwambie niaje best, si twende mahali fulani nimeinvitiwa. Wewe unaona? But vile walini receive na vile nilikuwa na expect kureceiviwa. Unajua ghetto ukipiga 925 una receiviwa ngo tofauti na ukipiga 925 Area zingine za kismata smata, unajua?
Area zingine.
Za kipanga.
Sasa mimi tumeendanga tu na morio wangu sherehe vizuri. Lakini vile niliona watu walianza kujiweka kando kando hadi sasa nikaambia best yangu una ile kufeel vibaya hadi unaambia best yako ni aje? Si uende ulize morio wako rada ni gani, ama uende ujifanyie uko nao ma story story usikie wanaongelea ni Kenya aliongelelea ni the same thing. Silver ni wakora, unaona? So unapata yani hizi ni vitu hata kitu ikipotea mtu wa kwanza kushuku Mwenye amepiga 925.
Ni huyo. Alai.
Ama simu.
Simu ipotee hapo ndani ndio nimepiga manyororo.
Walai hata apart from silver kuna story nyingine walai ya chuo.
Jamaa.
Walai kukua sura mbaya lakini kitu mbaya. Walai ukiona sura ngumu, wewe jua ukiwa tu mahali popote. Mtu yani ukisikia harufu fani fani hivi, wewe watu wanaangalia. Sasa tuseme hapa unaona hapa pale tuko. Mtu kama Pinches wewe ushute ama Bigi ashute. Ni mimi mtaangalia. Unaona? So kuna vitu vingine as in, kama hiyo ya silver, ukiona silver ukiwa mahali kitu ipotee ama as in vurugu itokee nini nini, wewe ndio unakuanga suspect, Kama
mtu wa kwanza, first suspect.
Yani
tuko na scene, kuna kitambo hapo ilikuwa 20
20 2018.
18 17 hapo. Kuna time tulikuwa tunaenda Word of Life Kabete.
Word of Life.
So tumebeba bag zetu, tumetoka mtaa. Tunaenda ministry hapa Word of Life Kabete. So tumepiga nyoro zetu, tumebeba bag zetu ziko na nguo only. Sasa tumefika tao, sisi mentality yetu kama boy wa ghetto, hatujuangi kusimamia sanse. Sawa? Tumefika tao, tuko na bag zetu, tumepiga machoche zetu hapo backstreet ni ndo tutoke wapi Odeon. Maboys wawili wametokea. Wanaenda kutoshana tu na sisi kimiaka nini, ni maboi wako smart hivi. Watuambiaje? Simameni. Sasa tunasimama ya nini? Alafu wakaongezea kitu mbaya wakasema si ni masanse, wakasema si ni afisa wa polisi simameni. Wewe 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 wewe.
Waliharibu mambo.
Yani Tunaenda huduma lakini light mode.
ministry lakini tena ni siaka.
Ndugu yangu hapa kwanza. Alitoka Rabadi nikashindwa, ai huyu ni jamaa anakuanga Tompolo. Ameingia ingia ndio ule back street. Mimi ndo nimebaki.
Unajua nini nilisimamisha? Si ni sauti ya Wandes.
Wewe jua mimi nibaki na sanse huyu jamaa anaingia ingia. Sanse utoa Wandes anavuruta. Jamaa kusikia sauti ya Wandes.
Wandes.
Anainua mkono juu. Jamaa ubambo anakuja anauliza sasa kijana ulikuwa unatoroka nini? Anaanza maswali mingi. Sasa mimi Kiswahili ndio huniingia kwa kichwa haraka haraka namwambia afande kusema tu kweli huyu kijana sasa amepigwa mariati.
Noma.
Bag zimesaksuliwa, imepatikana bag hazina kitu. Ni manini tu, manguo. Tunaulizwa na huyu mbona alikuwa anakimbia? Huyu kitu wa kwanza mimi namjuanga yeye na masanse ni flight mode.
Ni flight mode.
Eri hata mimi nilizubazuba. Sasa jua mimi nikaambia sanse aje. Kusema kweli afande, huyu kijana hata tunaenda huduma. Ilibidi nimedanganya. Nikamwambia huyu madhake hata God forbid. Huyu madhake ako ICU.
ICU.
Hata ndio maana amechanganyikiwa hivi akili haifanyi. Sanse alituambiaje? Juma Sanse pia wakosangi jibu. Unajua Sanse alituambiaje? Sasa ningempiga risasi ndio mama angekufa sasa. Tukakosa jibu, ikabaki tumwambie enyewe.
Lakini hebu wewe Peter jiweke kwa hii scenario ya. Na hii tunaambia tu kila mtu. Sanse ni kijana, amepiga matimba, amepiga ngoto mbili
Yeah.
Ako smart.
tatu, ukimwangalia unaona tu ni kijana.
Yeah.
Alafu amekutokelezea zile za simama. Mimi ni afisa wa polisi. Si labda nimuulize afisa wa polisi Iko wapi kitambulisho?
Nionyeshe kitambulisho.
Jamaa bala nionyeshe kitambulisho anaonyesha
Anatoa one day.
Andoandenga, jamaa aliingia ingia.
Unaweza do nini? Si ni flight mode.
Noma, noma, noma. So mi najaribu kuambia makarao kwa sababu kitu inanibamba tena na makarao, na nilisema in the last show, serikali imeemploy makarao wenye sahii ni mayouth man, wanatoshana na sisi.
So Mayouth wanaelewa.
Nyinyi ni watu mshaivaa bling. Ukipatana na vijana wamepiga ma 925 zao, wacha story mingi, wasalimie, wajulie hali na uachane nao.
Mtu kama ana ngori walai,
Yeah.
Wachana na
usimtafutilie ngori ati juu amevaa 925. Ndo pia mayouth tukiwa area tukuwe na ile, yani msee una wasiwasi mingi juu acha nikwambie mimi naweza kuwa sijajipin, sijadu any crime, lakini juu niko na 925 nimepata na njege fulani, na huyo njege pia huyu hemema 925, huyo njege anaanza kuniandama, ananipiga mariat, ananipeleka Ndirao, anaanza kuniambia toa hii, wewe si ni mwizi, anaanza kunionyesha mapicha ati huyu nini nini.
Yeah. Yeah. Kweli. Kweli. Yeah.
Unacheza mali bado uogope vijana, unaogopa makarao. Ushaisikia kitu kama hiyo kweli? Bado uogope maboy, juu maboy hata siku hizi hakuna mtu anataka kuguza mali ya mtu.
Juu sasa
Ni ukweli, ni ukweli.
Hakuna mtu anataka nyororo yako. Maboy wanataka tu kukaa maisha yao. Ni aje naweza piga picha nayo na nini nini, unaona? But Sanse akikubamba hakuna ati naweza piga picha nayo.
Yeah.
Kitu ya kwanza akikubamba anataka kurecover zile nyororo.
Anataka azichukue.
Juu kitu moja Pinches, kitu moja Pinches, hakuna mtu anaweza kuibia soft ka Sanse.
Yaani unaogopa Sanse kuliko maboy.
Yeah.
Sanse anaweza kusimamisha hapa akuibia watu akiona na hakuna mtu atabonga.
Na hakuna mtu atabonga.
So sisi kitu tunataka kufanya ni ku create hii nini?
Awareness ya hizi vitu.
To create awareness na to create a safe space yenye tunaweza coexist maboy na masanse, kila mtu afanye shughuli yake.
Yeah. Kweli.
Juu at the end of the day hao watu wako hapo juu ya sisi.
Yeah.
Hiyo utumishi yao ni towards us.
Yeah.
Si ndo taxpayers.
Ni ukweli.
Unaona, so Sanse akikaa poa na boy utapata mambo kwa community imeenda poa.
Yeah. Yeah.
Juu boy ataona nafaa kuheshimu hii kazi ya mse.
Inaenda vizuri. Ni ukweli. Na sio kila mtu anavaa 925 ni mwizi. So kama venye tumepata kwa Not Nice na Big Guys, sio kila mtu anavaa 925 anafaa kutolewa one days manze. Ukipatana naye tumesema msalimie, mjulie hali, muulize anafanya kazi gani.
Yeah.
So Not Nice manze, kuna history yenye manze ni muhimu mbaya sana leo nilikuwa nataka tuingililie. Kuna story inaitwa masturbation. Kuna story inaitwa masturbation hapa hivi. Hapa mtaani tunaitaga kunyonga
Ama kupiga mbonyoto.
ama kupiga ponyoto.
Self satisfaction.
So sijui kama mnajua hii story. Na Not Nice leo manze alikuwa amejipanga baka na Bible verse kwa sababu kuna a false understanding ya what masturbation is, na kwa Biblia hakuna mahali Biblia imetaja explicitly directly story ya masturbation.
Yeah. Yeah. Directly masturbation, but inaguza around it.
Yeah.
Yeah.
But all around it kuna zile lessons zenye tunafaa kulearn kuhusu story ya masturbation.
Yeah.
But before tuingie kwa lessons, naweza penda kujua Not Nice manze, hii story ya masturbation umeisikia mtaani, wase wana masturbate kuanzia miaka ngapi? Ni kitu ina happen?
Yeah, masturbation na happen. So masturbation ina mostly hapa ghetto inaanza from a younger age.
Yeah.
So boy akigrow kuna vitu wanakuwa zina presentiwa mbele yake.
Kweli.
Huyu boy anajua madem. Huyu boy anapata urges za body yake inakuwa na inataka vitu fulani.
Yeah. Yeah.
Huyu boy ako na some ways ya kujisatisfy ama ya kumaliza hiyo taki.
Ya kujisatisfy.
Kuna pornographic materials na hiyo ina come in terms of kuna pictures, kuna audio, kuna video.
Ndio hiyo. Yeah. Yeah.
Inaweza kuja in these three aspects.
Yeah.
So unapata hadi boy mdogo anaweza nyonga na voice note.
Ni kweli zinafanyika pita. Ananyonga
Umesikia
Hiyo voice note anatoa wapi?
akisikia ngoma kama
hiyo voice note? Kuna nini? Kuna Kuna wako na access ya phones.
Yeah, TikTok.
TikTok kuna mdem anaweza kuwa anaongea na yeye. Alafu kuna uto tu tabia tunaendelea hapo. Anaweza kuwa anasikiza ngoma za mtu kama Dexta Daps. Unapigiwa lyrics kama hapo unaambiwa "She no wear no underwear." Sasa ukijua tu dem ana ngodha jo, umeshaenda huko. So huyu mtu akiwa vitu kama hizi zikimfikia, body yake pia ina change kulingana na hizi vitu. So akiwatch porn, kuna other ways za kufanya a release other than having hiyo physical sex, hiyo the actual intercourse ya yeye na mdem. So hapo ndo masturbation inaingililia. Anakuwa amefika end goal ya kurelease Na hajakuwa na mdem.
Ya kurelease. Na
Juu tunapiga pia masturbation ni kitu economical. Ume budget. Nikisema economical, masturbation ni low budget.
Ni ukweli.
Umechukua mdemu, umempeleka out, umembuyia nini nini, ndo akugeish.
Ama umeenda kulipa ndio
Ndo akugeish ama umebuy.
Ama umebuy.
Sasa hapa imagine unafika tu bei ya na una Arimis ya mbao na ushafanya shughuli yote.
Arimis.
Na bundles za mbao.
Ama sabuni ya kipande.
Na bundles.
Ama sabuni ya kipande.
Sabuni ya kipande ya mbao na bundles za mbao.
Jo, umemaliza shughuli. So it all comes to what we have na what we are fed. So ukifeed yourself with pornographic materials, obviously access ya madem somehow itakuwa ngumu juu madem kuwafikia lazima ukuwe materialistic. Lazima u provide, ufanye nini, ufanye nini. Na hapo ndo shortcut inakuja. Hakuna kitu inaanga shortcut. So shortcut ya madem kuna hii masturbation.
So Mr. Big Guys, history ya masturbation umeisikiaje, unaijuaje hapa kwa community? Umesikia wasee wanaendaje na history ya masturbation, especially maboys wetu, especially watoi wetu wa kutoka from the age of 9, maboys? Ningependa uniambie manzee, wewe umeisikiaje wewe kama boy, hizi ni challenges ziko?
Unajua wasee wengi, I think sisi, unajua sisi ni ghetto kids.
Ni ukweli.
Tunajua vile house zetu za kighetto zinakuanga. Sitting room ndio bedroom, ndio kitchen, yani ndio kila kitu unapata. Alafu utapata kama uko na fathe na uko na mokoro, si ndio?
Eh.
Au kitu imeseparate tu, kitu imewaseparate ni curtain.
Curtain. Na hiyo curtain inaweza kuwa si nini, ni transparent.
Unaona kitu imewaseparate ni na kitu ingine tena inazuia tu ya kuona ni nare ziuzi.
Haki ya nani? Wanazitaga self confused house.
Lakini hata nare kizimo si unaona shadow.
Unaona? But unapataje? Unasikia? So unapatanga mzinga ako nderere. Unapata ule mtoi hata hapati hapati amani.
Amani jo.
Ule mtoi Hebu niambie, mtoi amedoze kwa nyumba anasikia mkoro akisikia poa.
Mnamsumbua.
Unaona?
Noma.
Wallahi jo.
Unajua kwa ile harakati mtu hata usaa wingi kuna watu wengine juu pia kuna zile tangoaje hizi mawords.
Tanakali za sauti.
Bedroom voices.
Unapata zile masauti zinaanza kuaffect mtoi. Mtoi kitu anadu, unapata ameanza, unajua yote huanzia hapa.
Kwa akili.
Unaona?
Mental.
Kwa akili. Unapata kijana ameanza kudu hizo vitu, ameanza kumasturbate. Boys hizi tulia, akienda akishika tu simu hivi, kitu ya kwanza anafikiria ni porn site. Alafu kitu fulani, unajua huku kwetu hazikuangi ati zimerestrictiwa. Kuna countries zingine porn site zimerestrictiwa, lazima ukuwe na VPN ndio uzifungue.
Huwezi zi access.
Huwezi zi access.
www.brothers.
Huwezi. But unaona sasa ukiangalia huku kwetu hazikuangi ziko restricted.
So Bigi, mimi hata niko na ka scenario si mbali sana, hapa tu chini.
Unaona?
Tulikuwa na stay hapa chini, so ile plot tunaishi, si tulikuwa tunaishi extended family, tunaishi na shosho sisi wote. So ile house tulikuwa na stay, tuko na neighbor. Neighbor alikuwa mtu kupiga madanje. So anakuja akiwa Akiwa vitu mbaya.
Pombe pombe.
Na alikuwa ametuzoesha akiingia tu kwa nyumba tulikuwa tunajua kitu ya kwanza atapiga wife, alafu apige wife.
So anampiga physically, alafu anampiga internationally.
Hapa anampiga Internally.
Intercostally.
So jamaa Jamaa alikuwa akiingia kwa mbanyu, tunajua hapa kuna vita mbili zitafanyika.
Intercostally.
So akiingia tunampatia time kidogo apige wife physically.
Noma.
Baada ya dakika 30 minutes
De wife aishe nguvu, alafu after kitu kama dakika mbao wife ameingia kwa choche hapo amelialia. Tunajua tu jamaa ataitisha.
After kulialia alielie.
Eh, aitishe. Sasa unajua sisi tulikuwa tunafanyaje? Tukiona tu ameshaingia tunampatia time. Pia sisi tunajipanga panga tulengeshe shosho kiasi, alafu tuingie ingie. So kuna kachoche tulikuwa naingia nyuma kwa nyumba yake, kulikuwa na shimo kadhaa, tulikuwa wanne.
Shimo za misumari.
Tulihakikisha hizo shimo ni nne. So kila mtu Kila mtu anajua shimo yake.
Anachukua position.
So for me kitu ilini introduce, mi nilijua some sexual styles from that guy.
styles
Huo jamaa pali yako, Mungu mbariki. Alini introduce hata kama ajui, unknowingly.
Hata kama ajui.
So kitu mbaya alikuwa anafanya ni kupiga huu wife physically, of which gender based violence is not allowed.
GBV.
Yeah.
Ni ukweli.
So but tulikuwa wayoung kuweza kusaidia situation ka hiyo. So huyu jamaa alikuwa sisi alitu introduce to that knowing unknowingly.
Ni ukweli.
Hakuwa anajua, but alitu introduce into sex in an early age.
Sasa unamaanisha wewe ukichungulia hivyo umembao tu yani.
We, nakwambia nilikuwa hapo na Abdalla.
Huyu jamaa hapana.
Ngoja, Bro, Bro, sikia, nilikuwa kwa mabati, sawa, nimechungulia hivi, lakini Abdalla hivi amedunga mabati.
Uchunguliaje mtu akihave time? Ai, good time.
Karibu nijenge shimo ingine na Abdalla. Oh, nasema nini wewe?
So I think sisi wote kama maboys tuko na experience kama hiyo, especially kama umezaliwa ghetto. Mi ile experience niko nayo, Mr. Big Guys na Not Nice. Kuna boys sitamtaja jina jo, alikuwa anakujaga daro na kitabu. So akikuja daro na kitabu, tulisomea primary school ya serikali, tunajisunda huko kwa kona.
Nyuma.
Eh, buda we jua uko na ni pages 21, lakini hizo pages 21 kuna wasee wako nazo. So wewe ukimalizia hii page kuna yenye mwingine anaenda nayo mtaa. So mimi nikienda na page 13 mtaani, kesho ndaenda na page 14. So tulikuwa tuna hii exchange.
Na rotate.
But all in all, mi najaribu kurudisha mind yetu to what the Bible says about masturbation. So kuna story ya Onan. Kuna story ya Onan. Wase wengi na utapata wase wengi wenye wao preach around story ya masturbation wautaja story ya Onan. Na Onan, wase wengi wao ufikiria ati uno Onan mambo yake iliendaga mbaya ama God alimpigaga vita ati kwa sababu alimwaga nje. Hapana, hiyo haikuwa story ya kumwaga nje. Onan, ile kitu ili happen, alikuwa anajaribu kuhepa zile vitu alikuwa ameambiwa. Juu alikuwa analala na wife ya bro yake. So alikuwa anafaa doze na huo wife ya bro yake ndio wapate watoi. So God aliattack jamaa kwa sababu alikosa kufuata zile vitu alikuwa anafaa kufanya, ambayo ya kwanza alikuwa anafaa kufulfill his marital right ya kupata mkidi na huyu madam. But again, mi nataka tujaribu kusaidia a single mother mwenye ako na mtoi yako 15 years, 20 years ama 18 years na amepata mtoi ananyonga ama amerudishwa home na story ya kunyonga. Tunaweza fanya nini sasa kama vijana? Kwa sababu si wote tulikuwa hapo. Hii ni age. Hii ni age mtoi anafikaga mahali ajijui bado, ajui design ya kuexpress feelings zake, ako na ka group hapo mtaani kenye wanadanganyana. So huyu mtoi anaweza saidikaje ama huyu single mother anaweza saidikaje?
Single mother, unajua mimi ndaongelelea single mother cause mi nime grow na single mother na mkoro wangu. So unajua sisi, mi sikuwaga exposed kwa hizo nini kwa sababu una find mi mkoro wangu hakuiletaga mtu kwa hao. Tangu mzee wangu aendange nikiwa mdonya hata sijai muona. Mkoro wangu hakuileta mtu kwa hiyo hao. Sisemi hakuwa anafanya mambo zake juu siwezi jua. But hakuileta kwa hao. Unaona? So ma single mother si poa pia kuleta tu mtu yoyote tu kwa hao. Ukiwa na watu unapata?
Noma.
Alafu kuna vitu zingine pia unafaa kuficha from mtoi. Tusi engage huyu mtoi kwa vitu wenye akili yake ita nini iwezi handle.
Ni ukweli.
So if unafanya hizi vitu zingine juu tunajua mwili, the flesh iko na wants zake.
Ni ukweli.
Wacha tuifanye away from the child. Tusi involve mtoi juu umtoi kenye anaona ama kenye anasikia ita affect life yake na venye ana grow.
Ni ukweli. Ni ukweli.
So alafu hizi materials zenye tuna feed, vitu kama music, hizo video na watch, tujaribu kurestrict. Najua watu sahii kume nini, kume evolve technology. Kwa kila nyumba kuna wifi. Umebuyia mtoi tablet, jaribu kurestrict what ana watch na what anasikiza.
Nice one. Technology.
Na kufollow up pia.
Follow up kenye mtoi anafanya.
Ni ukweli.
Usimwekee tu tablet hapo. Kuna ads, kuna mtoi anaweza kuwa search, but kuna ads sexual.
Kumwachia ati afanye vitu zake.
Ni ukweli.
Kwanza kwa hizi games ziko na ma-ads sana.
Kuna advert ya mafuta, but sasa kenye inafanya hii advert ina sell ni the sexual part of the advert.
Yeah. Ya hiyo mafuta.
Yani unapata mdem amekuonyesha kidhaa hivi hadi unadhani anafanya kazi kwa Wangari Maathai supermarket. Yani kidhai, yani na ni Vaseline mtu wangu.
So
Mbona usipake tu sura? Lazima tu.
unapata hadi advert ya chumvi.
Yeah.
Tell me why advert ya chumvi inaweza kuwa na the upper body of the woman, iko na glimpse of it, unaona?
Ni ukweli.
So hizo ni marketing strategy na hizo hatuna control over, but kenye uko na control over ni kumonitor kenye mtoi wako anafanya na kurestrict some things.
Ni ukweli.
Kweli.
So tunasema wazazi, kenye napata kutoka kwa Big Guys na kutoka kwa Not Nice ni wazazi manze, hizi gadgets, hizi devices lazima tukuwe na parental guidance, kwa sababu economy imeharibika watu wangu. Unapata marketing strategy hiyo yenye wameniambia manze ni Vaseline tu, kitu inapakwa kwa mikono, lakini mdema kondedhe, mdema kouchi.
Hebu niambie, ni kitu unaweza paka tu hadi kwa sura.
Kwanza literally unaweza paka tu hapa peke yake na
Na hiyo mambo iishe.
Na hiyo mambo iishe, na iuzwe sana.
iuzwe. Lakini sasa manze ni so sexual ile design.
Onda kutuonyesha zile za Alejandro.
Alejandro, mtoto anaweza tumia advert yenye iko kwa TV 7 PM kunyonga nayo.
Hey. Jo.
Kwa hivyo kitu kingine nimepata manze na imenibamba ni sisi single parents. Au okay, oh, mimi si single parent. Au single parents. Manze tujaribu sana. Hata ukipiga madanje zako, ukirudi na muondo kwa hao, jaribu ureconfirm na uconfirm mara tatu ati hao wakidi wamelala. Kwa sababu unapata watu wengi wako na maswali mingi, especially maboys wanafika kwa shule wanajaribu kuuliza na maswali.
True.
Mimi nilisikia mokoro wangu akipigwa jana. Ati wewe ulisikia mokoro wako akipigwa jana? Alikuwa anasema nini?
Hata wangu si alikuwa anapigwa.
Ama mwingine anasema mokoro wangu anajua kizungu. Alikuwa anasema oh yes.
Oh yes, oh yes,
Ati kwani mokoro wako alikuwa aliulizwa maswali rahisi aje? Zote majibu ilikuwa tu oh yes, oh yes.
Anapata tu, anapata zote tu right. Zote anapata tu right.
Ni
Ai, na sasa wangu ya daddy, ya daddy. Yani unapata yani, hey.
Alafu inakuwa hey, na mzee wako kwani alikuwa anaongea, ai, mzee wangu nikaa jua kizungu juu. Yenyewe alikuwa anabonga. Kitu.
Mzee wangu ni kama kizungu inampita.
Alafu kitu ingine pinches naweza emphasize.
Yeah.
Kitu tumemiss huku ghetto na yenye inatu affect aswa sisi boy child ni the missing of the father figure in the family.
Yeah. Yeah. Ni ukweli.
So hakuna wazae kwa familia, wazae wana hepa responsibilities, of which mimi kitu pia mimi imeni affect ni sija growing up sijakuwa na hiyo father figure kwa hao.
Yeah. Ni ukweli.
Nimekuja kuipata way back nani after madhangu ameget in another marriage.
Baadaye.
So sisi kama maboy wa ghetto ama kama ma ghetto youth, ma big brothers, tufanye tu aje, tujaribu kushikilia.
Ama ma big brothers. Yes.
Najua sometimes inaweza kuwa hard, sijui situation yenye unapitia, but try kukuwa part of that family, hata kama provision wise ni ngumu, jaribu kukuwa tu part of it.
Yeah.
Ile design unataka kujua well being ya mtoi juu unaona huyu mtoi boy anafaa vitu mingi apate from you.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Shule itamfundisha kila kitu. Huyu mtoi atakuwa anaamuka asubuhi amembao, anafaa kujua ni normal.
Kabisa kabisa. Ni ukweli, ni ukweli.
Anafaa kujua nikiamuka nimembao sifai kumasturbate ati ndio iache kumbao, ni
Yeah. Ni normal.
Ni normal.
normal. So it's a collective responsibility na ni kitu tunafaa ianze from sisi, juu sisi tujaona kwa from wazazi wetu, tustick na familia zetu.
Yeah.
Hata kama najua Mambo ya familia si rahisi.
Ni ukweli.
From what I've seen from my own family, si rahisi. I'm yet to have a family.
Ni ukweli.
But ningetaka sana nikuwe a father figure to my child, hata kama provision wise ndakuwa niko short in some things, but umtoi kuna some things anaona from me zenye ata practice.
So not nice, umesema kitu moja ya maana sana. Sisi kama maboys, sisi kama ma big brothers kwa community, jaribu sana sana tukuwe a good example kwa watoi. Ukirealize kuna msee akona ni single mother na akona mtoto kijana, jaribu uwashow the right way. Na sisi single mothers kwa hiyo plot, ule boys mwenye unaona ajaribu aongee na huyu kijana, kwa sababu huyu kijana akishafikisha miaka ya adolescent, hizi vitu zita happen. Huwezi mnyima haki yake ya kumbao.
Huwezi mnyima, eh.
Huyu kijana ataamka siku moja na hii kitu isimame. Hizi maswali anaweza ingizia kukuuliza kwa sababu anaona we ni madam, anaona huyu ni mother. Kwa hivyo ukiona mtu yeye amefika hiyo miaka, mshikanishe na boys mwingine mwenye una respect hapo kwa community. Umwambie, "Manze, unaweza tembea na huyu kijana wangu." Mimi nafikiria hiyo itatusaidia. So mi kuna kitu madhangu alikuwa anatufanyia, na hii kitu nafikiria ilisaidia kutu shape up mbaya sana. Madhangu kitu alikuwa anadu ilikuwa nikitoka chuo, hata sikuwa na rada, yeye alikuwa anakujaga anashika bagi yangu. Mi pia nili grow in the same setup ya single mother, na nashukuru mother sana kwa sababu yeye pia hakuwahi leta msee, hakuwahi leta msee kwa hao until tukaanza kujijua, tukaanza kuwa wase wa big ile design. Naona huyu madam pia manze amekaa peke yake sana, mpaka nikimuona na msee inanibamba. So but kitu alikuwa na do ni nikitoka chuo alikuwa na kamigi anachukua bagi yangu kaa sina rada, anaangalia angali. So unapata kama zile mapicha zenye nilikuwa napataga chuo nilikuwa nazificha, hakuwahi zipata. Lakini na mimi pia kuna mahali ilifika nikachaga kwenda nazo home juu nilikuwa najua huyu mother
Unajua
Ata search bag.
ataangalia. Kitu ingine alikuwa na do, ningewahi kuja na kitu si yangu, mother alikuwa analia, "Manze, hii kitu irudishe." Manze, kuna siku magizgiz nimekuja na hii game ilikuwa inaitwaje hii?
Brick. Brick game.
Kuna siku nimekuja na brick manze, saa 3 ya usiku naamshwa niirudishe. Hii peleka kwa we, hii peleka mahali umetoa.
Rudisha mahali umetoa.
So it all start from there. Na nikiongeza kitu ingine kwa history ya masturbation, watu wangu, hii yote ni lust. Hii yote ni tamaa. Sasa kwa watu rika yetu, not nice, kuna mtu ako na miaka yako lakini bado ananyonga. Mimi I think naweza anzia hiyo topic from hii ni tamaa. Yesu anasemaje? Ama the only reason anasema ukiangalia mwanamke na umtamani, already umecommit adultery na yeye.
That's a sin. That's a sin.
Already umemwangalia ukamtamani. So if this is a mental problem, what can we do about it? So Mr. Not Nice na Big Guys, kuna watoi wetu hapa kwa community manze, na hii ni kawaida for young boys hizi miaka zetu ndogo, unapata mtoi ana struggle na hii story ya masturbation. What can we do about it and what are some of the effects zenye unaweza ambia huyu mtoi atakam kustruggle nazo akikuwa msee mbigi? Because I think one of the effect yenye ndataja ni hawa watoi wana practice na mkono. At the end of the day unapata mtoi wa 14 years ako na mimba, and hiyo situation ya mtoto anazaa mtoto juu inakatisia kwa hii community yetu.
Mtoto ako na mtoto. Yaani unakaangalia hivi unakahurumia.
Mtoto ako na mtoto.
Juu unashindwa hata kakikuomba hata 50 unashindwa. Sasa hii 50 itabuyia mtoto wako maziwa ama itaku. Yaani ni sad. Ni sad cause hata una find hawa toi, but me I think Pinches, kitu naweza sema ni nini, unajua?
Very sad.
Hawa toi wetu tu normalize kuwaongelesha cause na kuwaombea. Kuwaongelesha na kuwaombea cause unajua God ndo anaweza change. Wewe unafaa take two time yako ya kubonga na yeye umwambie. Cause hii kitu naye hata tena imeumbiwa mahali pa soft. Sasa mkono na vile ni ngumu.
Yo.
Hii kitu imeumbiwa mahali pa soft, morio wangu, si ndio?
Jamaa kuna mapoint.
Ah, imeumbiwa mahali pa soft.
Huyu jamaa ako na mapoint.
Ah, hii kitu imeumbiwa mahali pa soft. Sasa ukitaka kuniambia hii mkono yangu vile mimi sahii mimi upige kazi yangu tuseme mimi ni mtu zoezi zoezi nini nini, mkono ni ngumu.
Watu kuna mikono
Mkono ni ngumu. Hebu niambie ikishika mzee Abdalla.
Nanga. Ikishika nanga inakuwa ni moto.
Ni moto.
So na kuna point umesema naweza penda uexpound kidogo. Umesema tu normalize kuongelesha hawa watoi. In short, unajaribu kusema to normalize sexual conversation na hawa watu wa get to understand their bodies are changing.
Unaona mtu akifika 15 years, muongeleshe about ngono, mwambie ngono ni kitu Do.
Hata
Mwambie hata 15, hata 10.
Umeenda sana.
Hata 10.
I think from a lady's point, mademo huanza kupata period the earliest 9 years.
Akiwa class six.
9 years.
9 years. So hapo I think the ladies wanafaa kuwa wameanza kudiscuss na huyu mtoi about, si hata waende direct into sex, wa discuss na huyu mtoi the changes that are happening to her body. Yani mtoi akuwe aware. Anapata kona period, anastuka. What?
Anastuka. Damu imetoka wapi?
Unapata mtoto ako na trauma, nini.
Ako kwa trauma.
Na ni mtu mdema
Unaona? Na kunyonga haiendi kwa maboi peke yake. Inaenda hadi kwa mademu. Wananyonga wote.
Noma, noma.
Unaona? Of which kitu tunafaa tu
So ya madem hata ndio waso wanatumia vitu zingine hata Wanatumia chakula, wanatumia tools zingine za maajabu.
Weird stuff.
Haya, hiyo sio yetu ya kuongea, wala watu watajiongelelea yao.
Ni kweli.
Invite mdem mmoja hapa ongea. Mi kitu moja naweza sema. Mimi sina, as in, siwezi expound more on this. But unaona hii Hii kitabu.
Bible.
This holy book iko na every answer to whatever is going on. Juu there is nothing new under the sun. Hizi vitu zilifanyika. Kulikuwa na mambo ya Sodoma na Gomora.
Yeah, Sodom and Gomorrah. Ni kweli.
Vitu mingi sana zilifanyika. So about the Bible kuhusiana na mambo ya sexual sin, juu Bible inaongelelea yote generally.
Ni ukweli.
Haija specify ati masturbation nini. So tunaiweka under sexual sin. So Apostle Paul anaambia believers in the book of Corinthians, tufike hapo tusiseme ati ni sisi tulisema.
Corinthians 6:12 to 20.
6:12 to 20. 6:12, 6:18 to 20. Inasema, "Flee from sexual immorality. All other sins a person commits are outside the body, but whoever sins sexually sins against their own body." Alafu 19 inasema, "Do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God?" Alafu inaendelea inasema, "You are not your own." 20 inasema, "You were bought at a price. Therefore honor God with your bodies." So hii yote inaturudisha kwa watoi wetu. Msingi inafaa kuanzia hapa.
Kweli.
Tuanze kuwanurture wakiwa wadogo. Mtoi akigrow, agrow akijua kuna vitu nikifanya I'm sinning against the body. Na the body is the temple of the Holy Spirit, of which God ana dwell in it.
Against my own body.
So anything unafanyia hii mwili yako, imagine God ako hapo ndani na unaifanya. So mi mwenyewe nimegrow from an organization called Compassion Kenya. Compassion International. So hiyo ndio imenisaidia, nilikuwa na knowledge about the Bible. So whatever nilikuwa nafanya contrary to the Bible, nilikuwa najua this is wrong. Ni venye tu we are born in sinful nature.
Kweli.
We are born, sin is in us. Na ikuanza na sisi.
Actually Biblia inasemaje? Mwili ya binadamu yenyewe ni sin.
Ni sin, dhambi,
Iko full of sin. As we look at our body as Christians, hiyo verse umetaja inajaribu kutuchallenge sisi kama Christian. We not only look at our bodies as the temple of God, but tunajiuliza hiyo kitu yenye unafanya inaweza glorify God? Because the moment umeanza kunyonga, hiyo iwezi glorify God in any way.
Hata kidogo.
Juu umeanza kupata self satisfaction.
Guilt, nini?
Ma guilt bas.
Nice one.
Iko na a lot.
Alafu Peter, the same way umesema to us Christian, hiyo I accept that the Muslims and the other religions.
Ni ukweli. Ni ukweli.
So sin is sin. Venye mimi naelewa God wetu, sin is sin no matter which religion you are. Juu sioni venye ati tunaweza sema the Muslim community ama the Muslim religion ina glorify masturbation.
Ni ukweli.
So sin is sin. So tunafaa tu ku raise watoi wetu in that ground ya Bible, kukuwa religious, kufollow what the Bible says, juu hata tukisema mambo na nini, constitution, yote inakuja hapa.
Ni ukweli.
Hii dunia yote ina revolve around this. So it's not something religious, but it's something that God wants from all of us.
So once more tunasoma from Galatians 5:22 23.
Inataja story ya self control. Mi nafikiria kufunga history ya masturbation, it all goes back to self control. Tujaribu sana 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 to take charge of our own body, na venye tulitaja on the last show, mental stability inatokana from wewe kumake decision ya kucontrol life yako. Biggie alituambia hapa we try as much as possible and take charge as men. So Biggie, sijui unaweza fungaje historia ya masturbation and how can we go about it? Not nice ametajia story ya Corinthians, our bodies are the temple of the Lord. Mi nimetaja Galatians 5:22 23 na tukasema manze, it is all about self control, taking charge.
Unajua, I think first of all tunafaa tujiulize, tuseme tujiulize aje, how can a young man keep his ways pure?
Safi.
Unaona? Hiyo inakuanga Psalms 119 9 verse 9 kitu hiyo. And unajua uzuri wa Bible, hata ikikuuliza swali hiyo kujibu.
Inakupatia majibu.
Unaona?
Yeah.
How can a young man keep his way pure? Unaona, ni by living according to his words. Na vile Dagi amesema, hii this book ndo the only book is the way. Ni the way. So kulive according to the word, hii word utapata ikikwambia sijui enda ufanye nini.
Ni ukweli.
Enda ufanye nini. Hii word inakuguide vile utalive a righteous life. Though you are not righteous, but itakuguide kulive, kutry kulive a good life.
Ndio hiyo.
Unaona? Na si wazazi most tunafaa tunormalize kuongelesha watu wetu.
Ni ukweli.
Na tukiwaongelesha, tuongelesha hadi na hizi word na books. Tuongelesha hadi na books. Unawaambia leo wewe ndo unatusomea, fanya research yako utusomee nini fulani leo jioni. Mtu yeye anakaa akijua leo devotion ya jioni mimi ndo napiga after tumemaliza kukula.
Devotion ya jioni.
Devotion ya jioni ndo napiga.
Juu Pinches, one thing mimi ni as in this is what I'd want my family to look like. Ningependa tukihave a meal, maybe hata tukuwe na ile fellowship ya familia once in a while, ama in a week ama in a month, kuna mnakuwa na masermons, alafu you let the younger ones wana read from the word, then nyinyi wase wakubwa juu mnaelewa, mna expound on it.
Mna expound on it.
Yeah.
So in short unajaribu kusema let us normalize kukuwa na devotion. Let us normalize sisi wenyewe kama family members every day kukuwa na devotion kwa hao.
Kuwa na
One of the thing yenye na try kujenga kwa hao ya mine ni if we will not have a devotion, then when I'm reading my Bible, najaribu sana sana na read aloud. Ama najaribu sana sana nikishika Biblia yangu, saa zile nasoma, nachambulia watoi wangu kama story. Na badala ya TikTok na YouTube na nini, kuna story mingi sana za Biblia.
Kweli.
Tujaribu sana sana manze jo, tuingie kwa Biblia, tuchambue sisi kama wazazi, tupigie watoi wetu hizo story.
Juu Pinches, one of the biggest tool tuko nayo hapa ghetto ni nini, availability ya hiyo provision ya a meal.
Ni ukweli.
Unaona, kukuwa na meal hapa ghetto si rahisi. Inatokanga mali ndo